Wimbo wa msanii mwenzako Young Lunya Freestyle Session 6. Moja kati ya verse alipita na mstari unasema mtoto kama Abby unamletaje toxic. Kidogo na nyuma nyuma mara oh, wewe na Lunya kuna vitu vinaendelea. Utuambie ukweli leo pia kupitia PMNet, ni ushikaji au ushikaji mara mbili?
Okay, oh my Lord God. Let me answer that. Lunya ni kaka yangu mkubwa. Yeah, wote tumesainiwa Sony Music, ambayo ni record label ambayo I'm under, yeye pia yuko chini yake. Kwa hiyo we're just close, we have that brotherly and sisterly relationship. Yani tuna ule uhusiano wa kaka na dada, like a brother and a sister. Na ile nyimbo alivyosema mtoto kama Abby unamleteaje toxic, ilikuwa hello? Oh, hello. Ilikuwa ni like a tease ya nyimbo yake ambayo amenishirikisha mimi, ambayo iko kwenye album yake inaitwa Toxic. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui kwa sababu nyimbo ilikuwa bado haijatoka, lakini mkisikiliza ile nyimbo yetu ambayo imetoka just last night, then mtaona ile connection. Yeah. I hope that answers your question. We're just friends. I hope that clarifies. Okay.
Samahani, naomba niongezee hapo hapo kabla hujamaliza Abby. Kuna Watanzania ambao huwa wanashtuka sana wakiona michambo ile, unachambana chambana na watu mitandaoni kuhusiana na mahusiano na nini, hasa lile sakata lako la Paula na Marioo. Watu wanajiuliza hivi Abby ana uswahili huu ambao tunauona mtandaoni? Sasa leo uko na mama hapo, tuambie huwa una stress sana za mapenzi au inakuwaje kwa upande wako?
Sasa stress za mapenzi naweza kuzipataje wakati ndo hivi maisha yangu tunapiga deal na Playmaster Bet, niko studio natengeneza muziki ambayo ina hit. Sina muda kuwaza mapenzi na kuwa na stress za mapenzi. Yeah.
Kuchambana chambana kule inakuwaje sasa?
I don't, yani I don't have to answer the question kwa sababu I don't chambana with anybody. Ni what you're saying is very true. I think anything ambayo inahusiana na michezo in general, sports, watu wengi wanaona it's a male thing, it's a male dominated sector. Lakini I think Playmaster wenyewe they're doing a great job kwa kuonyesha kwamba it's very inclusive. Iko very, very inclusive. Wanafanya kazi na wanawake wengi, and even here I'm standing today as a 21-year-old girl kusema kwamba it's very inclusive, it's not a male thing, it's not a female thing, so wasiwe shy could give it a try. Alafu all free, like new players, wachezaji wapya wanapata 100 free spins. Kwa hiyo it's very inclusive, give it a try. As a lady, I'm encouraging you. It's very sexy, it's very fun. So just give it a try.